Naam, mtazamaji, ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza imeweza kuleta mwamko mpya katika masuala ya siasa hapa nchini Kenya, ambapo Rais William Ruto amefanya ziara ya siku 4 katika eneo la Nyanza na kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Na kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya kwa undani zaidi, ni kwamba ziara ya Rais William Ruto imekuwa ni ziara ya kuzindua maendeleo ama miradi mbalimbali ya maendeleo, na pia ziara ya Rais William Ruto kuweza kujipanga kwenye siasa za mwaka wa 2027. Na kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba sasa Rais William Ruto analenga kupata uungwaji mkono eneo la Nyanza, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba inavyoonekana ni kwamba Ruto ameanza kukwepa eneo la Mlima Kenya, na sasa anataka kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Nyanza wanampigia kura, na ndio maana Rais William Ruto hata aliweza kuwateua baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza kuweza kuhudumu kwenye baraza lake la mawaziri ama serikali yake ya Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi waliweza kujitokeza na kuweza kumshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na siasa za ukabila ama vilevile siasa ambazo zimekuwa zikienea kuhusiana na wale ambao wanaeneza siasa za maeneo fulani, na tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anaonekana moja kwa moja kuweza kumlenga naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua anafaa kuweza kujifunza kutoka kwa viongozi kama Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ama aliyekuwa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuhusiana na jinsi ya kuweza kuwalea wanasiasa ambao wanajaribu kuibuka kwenye masuala ya siasa. Rais William Ruto sasa inavyoonekana ni kwamba anataka kuweza kubadilisha mbinu zake za kisiasa ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia wakazi wa eneo la Nyanza wanampigia kura ifikiapo mwaka wa 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza ni ishara kwamba sasa huenda 2027 Ruto akapigiwa kura na wakazi wa eneo la Nyanza? Na je, unafikiria kwamba Ruto amewaruka wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?